Hello, kwa majina naitwa Barikeyz Mmbaga, natokea TBMW Entertainment Company na Pentanote Music School. Last time nilijaribu kufanya nyimbo ya Wewe ni Mungu Usiyelala version ya Crystal ambayo nilisikia last time walivyokuja hapa Tanzania walipiga kwenye concert, nikaipenda hiyo arrangement. Sijui ni nani haswa ametunga wimbo, but mimi nilisha kupiga ni kumpigia Ephraim Sekeleti kutoka mwimbaji kutoka Zambia. Huo wimbo niliufahamu ulikuwa ni very simple, lakini nilivyosikia ile Crystal version walipopiga kwenye concert walifanya next level, nilipenda ile style. So ndo nikaifanya. Kwa wale ambao wanatembelea Facebook page yangu, nafikiri wameuona nimefanya rough clip. Siku yote nilivyoona kuifanya idea nikaifanya. But nimeamua ni demonstrate kwa sababu baada ya watu kuulizia kuomba niweze ku demonstrate. Actually ni keyboard players. So nitaenda ku demonstrate kama ilivyo. Kwanza tuangalie the simple way ambao kwa jinsi vinavyojua wimbo ulivyokuwa. Unaenda, sijui walifanya kwenye key gani, lakini mimi nimetumia key D ku demonstrate. So let's check kwenye key D. Mwenyewe unakwenda wewe ni Mungu G usiyelala, wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Mungu usiyelala, usiyelala, usiyelala. Kwa kifupi, simple way ni hivyo. Naamini kila mtu aisikia namna nilivyopiga, anaweza tu kuweza kuplay. Ni simple sana. Lakini nataka kuangalia the way Crystal walivyofanya arrangement yao, nilipenda kidogo. So ilikuwa inakwenda namna hii: wewe ni Mungu usiyelala, then 2 5 1, wewe ni Mungu, then usiyelala, wewe ni Mungu usiyelala, usiyelala, usiyelala. Tena tena, wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Mungu usiyelala, usiyelala, usiyelala. So nitakwenda kudemonstrate. Kodi ya kwanza ni major 7 au major 9. Napenda kutumia major 9. Kwa hiyo mkono wa kushoto ni D, A, na sometimes napenda kutumia 10th strength kwenye bass yangu, bass note. Kwa hiyo inakuwa ni D, A na F sharp. Alafu kwenye mkono wa kulia natumia ni A, C sharp, E, F sharp na A. C. Kodi ya pili ambayo ni F sharp minor, sharp 5, inakuwa ni F sharp yenyewe, D, E, mkono wa kulia ni A, D, E, F sharp, A. Tena napenda kutumia 10th. Watu tunajua ni noti ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, koni ndio maana inaita 10th, sawa. Mkono wa kushoto unakuwa ni G, D, A na B. Napenda kuzistrike kwa pamoja. Unaweza ukatumia tu hii hapa.
Lakini napenda kuongezea ili kuwepo na ile 9 note ya 9. Unajua kabisa kwenye G note ya 9 ni A. Huwa 9 ni note ya pili kutoka kwenye major scale, sawa. Mkono wa kulia inakuwa ni D, F sharp, A, B na B, na kutumia octave. Kwa pamoja ni sawa. Alafu tunarudi kwenye chord iliyotoka ya pili yake ambayo ni F sharp, B, E, A, D, E, F sharp, A. Tuna baada ya hapo inafuata ni 2 5 1. Najua kabisa 2 5 1 ya B minor ni 2 1 2 3 4 5 6 7 1. Major scale ya B. Kwa wale ambao wanajua major scale system, huwa tuna 2 5 1 ya major 7 na tuna 2 5 1 ya minor. Kwa wale ambao wanafuatilia music theory. Kwa hiyo 2 ya B inakuwa ni C afu F sharp then 1 ambayo ni B. Kwa hiyo 2 5 1 2 inakuwa mkono wa kushoto inakuwa ni C, C na E, C na E. Afu mkono wa kulia unakuwa ni A, no, unakuwa ni B, sorry, B, E, G. Hii tunaita ni minor 7 flat 5. F, I mean C sharp minor 7 flat 5. Hii kodi ni F sharp 7 sharp 9 flat 13. Mkono wa kushoto unakuwa ni F sharp E, mkono wa kulia A sharp B E A. Hii ni minor 9 ya B, B minor 9. Kwa hiyo mkono wa kushoto ni B F sharp, hapo tunakuwa tuna A mkono wa kulia, C sharp D F sharp. Kwa hiyo ni inakuwa ni sorry. Sawa. Tuanzie kuanzia mwanzo. Wewe ni Mungu usiye, unarudia mara mbili, sorry, the same thing. Wewe ni Mungu, no. Sawa. Baada ya kuja 2 5 1 unakuja kuna melody inapiga ta ra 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 da ta ra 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 da. Baada ya kuwa ta ra da da da, sawa, inakuwa ni minor 9 pia ya E minor 9. Kwa ni ta ra da da. Mkono hiyo melody inaenda ni B